Tunasema ni asante kwa sababu ni wema na fadhili zako, umekuwa Mungu, umekuwa mwaminifu. Asante kwa kila mmoja ambao umekusudia kufika katika madhabahu haya siku hii ya leo. Bwana, uko na nia, uko na sababu. Hata tunapoenda kujimiza katika neno lako Mfalme jioni hii ya leo, Baba, naomba nitumie tu kama chombo, ukaniongoze, ukanielekeze, ni kwa ajili ya wateule wako, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikishukuru. Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Geukia jirani yako umwambie nitainuka tena.
Nitainuka tena.
I will rise again.
I will rise again.
I did not hear you. Tell your neighbor, I will rise again.
I will rise again.
I will rise again.
I will rise again.
Maandiko inasema katika Mika 7:8 ya kwamba adui yangu usifurahie, japokuwa nimeanguka, nitafanya nini? Nitasimama tena.
Nitasimama tena.
Praise the name of the living God.
Amen.
Unajua kuna watu ambao hufurahia wakati ambapo mtu ameanguka. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao hufurahia wakati ambapo mtu ako chini. Haleluya. Kwa sababu kuna watu ambao huenda wananufaika na kukua kwa mtu mwingine chini.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko inasema kwamba one day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer, and at 3 in the afternoon. 2 inasema, now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called the Beautiful Gate, where he was put every day to beg for those going into the temple courts. Verse 2 inasema, now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called the Beautiful, where he was put every day to beg for those going into the temple courts. Praise the name of the living God. Maandiko inasema kwamba siku moja Peter na Yohana walikuwa wanaenda katika hekalu masaa ya maombi, masaa ya saa 9. Na kisha maandiko yanaendelea kutueleza katika mstari wa pili kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa, na alikuwa akibebwa na kila wakati kuwekwa katika malango ya hekalu, mahali ambapo walimweka ili aende kuombaomba kwa wale wenye wanaenda katika hekalu. Praise the name of the living Father. Angalia hawa watu ambao wanabeba mtu ambaye ako na ugonjwa, ambaye amezaliwa akiwa kiwete, badala ya kumpeleka katika hekalu mahali kuna msaada wa uponyaji, wao bado wanambeba, wanamweka katika malango ili afanye nini? Akaombeombe kwa ajili ya wale watu ambao wanafanya nini? Wanaingia katika hekalu. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao hufaidika sana wakati ambapo unapitia katika hali ambayo ni ya changamoto. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati ambapo biashara yako iko chini, wakati ambapo kazi yako iko chini, wakati ambapo uko na kilio, huenda kuna watu hufurahia katika mapito yako. Praise the name of the living God.
Amen.
Na huyu mtu kulikuwa na msaada katika hekalu, kwa sababu watu walienda katika hekalu kuomba na kuweza kukutana na Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Lakini wale ambao walikuwa na yeye hawangeweza kumpeleka mahali ambapo angefurahia, mahali ambapo angepata msaada wake wa milele, permanent solution. Praise the name of the living God. But they used him kumweka katika malango ya hekalu ili kuweza kupata temporary solution. Praise the name of the living Father. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaenda katika hekalu, kazi yao ilikuwa ni kumtupia mapeni ili aweze akapata suluhisho ambayo haidumu, ni suluhisho ambayo sio ya muda, ni suluhisho tu ambayo ni kwa wakati huo, na bado siku ya kesho ataletwa na siku ingine ataletwa, na miaka yote walikuwa wakimleta pale katika malango. Praise the name of the living God. Lakini kuinuka kwake ilikujana na kuweza kupatana na mtume wa Mungu na mtumishi wa Mungu Peter na Yohana. Praise the name of the living God. Kuinuka kwako itategemea mahusiano yako na mapatano yako na yule ambaye ako na uweza. Praise the name of the living Father. Kuinuka kwako italetwa na wewe kujipata in the right place at the right time. Praise the name of the living God. You can't be at the beautiful gate there waiting for people to give you some few coins. Praise the name of the living Father. But you can choose to enter and get into the temple. Bwana asifiwe sana. You can meet people who can give you some few coins kwa ile shida uko nayo. But you can choose to meet Peter and John. Bwana asifiwe sana. Who will not give you silver and gold, but they will give you something that is a lasting solution forever and ever. And the man who was lame was able to rise up and walk on his feet and go and fend for himself. Praise the name of the living God. Because there are people who were benefiting from him being at the beautiful gate. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kuinuka tena jioni ya leo kwa sababu umechagua kutokaa katika milango. Bwana apewe sifa.
Umechagua kuingia katika hekalu. Praise the name of the living God. Umechagua kutoenda kuombaomba kwa wale watu ambao wako na fedha na dhahabu. Praise the name of the living God. Umeamua kuingia katika hekalu la Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Na kuingia kwako katika hekalu la Mungu inamaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho umesikia kumhusu huyu Mungu ambaye umekuja kutafuta uso wake. Praise the name of the living God. Tuende katika Marko 11, Marko 10, Mark 10. We'll just look at a few verses, and we will just wind up pale from verse number 46. Bwana asifiwe sana. I want us to compare the lame person who was being placed at the beautiful gates and another man who was called Bartimaeus. Now, the lame man, he was being carried by people whom I want to believe were his close relatives. Because if it was not his close relatives, who else could have been carrying him to the beautiful gate? Praise the name of the living God. And these people who were carrying the lame man to the beautiful gate and placing him at the gate and not allowing him to get into the temple, they did not know and they did not have the knowledge of the person who is able to give a permanent solution, a person who is able to heal, a person who has got the power and ability to even speak to nature. Even the storms, when he speaks, they stand still. Praise the name of the living God. But they opted out of ignorance or out of their own desires to place a man who was in their need of being healed to be at the gate. To them, that man, while he was at the gate and was being given those coins, they thought that he was getting help. Praise the name of the living Father. But the help that he was getting outside the gate was not a help that could last for long. It was just a temporary help. Praise the name of the living God. But when he met the servants of God, Peter and John, he was able to get a permanent solution. Praise the name of the living God. And we want to look at another man who is called Bartimaeus. Bartimaeus' case is a bit different because the scripture tells us, let us read from verse number 46. Then they came to Jericho as Jesus and disciples. Then they came to Jericho as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. Praise the name of the living God. The Bible says that as Jesus, together with his disciples, were leaving Jericho with a large crowd, there was a blind man who was called Bartimaeus. And the Bible says that he was sitting by the roadside. He was just sitting by the roadside and he was just begging. Praise the name of the living God. You know, the funny thing or the bad thing about begging is that you are at the sympathy of those people whom you are begging, because they can choose to give you whatever you are begging from them, or they can choose not to give you. Praise the name of the living God. They can choose to give you or they can choose not to give you. And you have no authority, you have no power, you have no right over what they choose to give or what they choose not to give. Praise the name of the living God. And the Bible tells us that there was this man who was called Bartimaeus, and he was sitting by the roadside. And the Bible is saying that he was begging for people. He was begging perhaps for some few coins or for clothes or for food or for the things that he needed for his day-to-day living. Praise the name of the living Father. And verse number 47 says that when he heard that Jesus of Nazareth was, when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Praise the name of the living God. The Bible says that when he heard the crowd and the commotion of people passing, and when he heard that it was Jesus Christ, Son of David, then he shouted that Jesus, Son of David, have mercy on me. This one tells us that for him to have shouted at Jesus to have mercy on him, he had knowledge. He had heard about the things that Jesus had done. Praise the name of the living God. He had heard testimonies of people who had been healed by Jesus. He had faith and he had knowledge of this man called Jesus. Hallelujah. If he did not know about Jesus, kama hakuwa anamjua kuhusu Yesu, kama hangekuwa anajua uweza wa Yesu, kama hangekuwa amesikia ushuhuda wa watu ambao wametendewa na Yesu, kama hangekuwa Amefahamika vizuri na akakuwa na ufahamu wa huyu mtu Yesu, basi asingeinua sauti yake jioni ile akapaza sauti akaita, "Yesu mwana wa Daudi, nihurumie." Praise the name of the living God. Ina maana ya kwamba ukombozi wake kutoka mahali alikuwa akiombaomba ili akuje kuinuliwa ilitokana na ufahamu wake wa huyu mtu anaitwa Yesu, kwa sababu asingemuita Yesu bila yeye kukuwa na ufahamu na Yesu. Praise the name of the living God. Na wewe umekuja kuhudhuria ibada ya jioni ya leo, umesikia nini kuhusu huyu Yesu? Praise the name of the living God.
Amen.
Je, unaamini kwamba Yesu anaweza akakutoa katika ile hali ambayo imekutatiza jioni ya leo, akakuinua ukatembea tena? Je, how far or how good do you know about this man called Jesus? And the Bible says in verse number 48 that many rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all more, "Son of David, have mercy on me." Praise the name of the living God. No, we've come here to seek the face of our Father, and we've come here to seek God for the things that we are expecting Him to do for us. There are people here who are having maybe sick people back at home, or they are sick themselves. Praise the name of the living God. There are people here who are looking for peace of mind. Kuna watu wamekosa amani ndani ya mioyo yao. Kuna watu wamekosa amani ndani ya ndoa zao. Praise the name of the living God. Kuna mtu amekuja hapa jioni ya leo, unajua hitaji ambalo uko nalo. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba yule kipofu alipopaza sauti yake kumuita mwana wa Daudi ili aje amrehemu, maandiko inasema kwamba watu wengi sana walimkemea na wakamwambia fanya nini? Anyamaze. Praise the name of the living God. Watu wengi sana walimkemea na wakamwambia fanya nini? Anyamaze. Katika safari yako, safari yako ya kutafuta msaada kwa huyu Yesu, kwa huyu Mungu wetu jioni ya leo, kuna watu wengi na kuna mambo mengi ambayo zitakuwa zinafanya zitakuwa zinakuwa vizuizi ama distractions. Praise the name of the living God. And there were very many distractors who distracted this man who was blind when he was calling upon Jesus to have mercy on him. Praise the name of the living Father. But the Bible says that the more they rebuked him, the more he kept on shouting and calling on the name of the Son of David, who was Jesus. Praise the name of the living God. Many rebuked him, but he told him, many rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Praise the name of the living God. The Bible does not tell us that he wanted someone to take him to the Son of David. The Bible does not tell us that he was taken to Son of David by someone. The Bible does not tell us that he was told by someone that Jesus is passing, but with his own ears he was able to know. With his own ears he was able to hear. Bwana asifiwe sana. Yeye mwenyewe akasikia na masikio yake watu wakipita. Kumbuka ni mtu ambaye hakuwa na uwezo wa kuona, hangeona, lakini licha ya udhaifu wake, licha na disability yake, bado hakuegemea katika disability yake aseme ya kwamba mimi siwezi nikaona, siwezi nikakutana na Yesu. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao wamekosa kutengeneza nafasi kukutana na Mungu wao kwa sababu ya excuses na kusema kwamba mimi siwezi kuenda hekaluni, mimi siwezi nikaomba kwa sababu sijui kuomba, mimi siwezi nikasoma Biblia kwa sababu sijui kusoma, mimi siwezi nikasoma Biblia kwa sababu hata nikisoma sielewi. Praise the name of the living Father. Lakini huyu mtu licha ya kwamba alikuwa kipofu, hakuruhusu uwezo wake wa kutoona kumzuia kukutana na nani? Na Yesu. Praise the name of the living God. Ni nini hicho ambacho kinakuzuia kupatana na Yesu? Je, ni kitu iko ndani yako inakuzuia kukuja jioni ya leo wakati ambapo watu wanajiachilia kuomba mbele za Mwenyezi Mungu? Ni nini hiyo itakuwa kinakuzuia kupaza sauti yako kwa Yesu jioni ya leo? Ni kitu ambacho kiko ndani chako. Praise the name of the living God. Yeye upofu wake haikumzuia kumwita Yesu, wala watu kumkemea haikumzuia kumwita Yesu. 49 inasema ya kwamba Jesus stopped and said, "Call him." Bwana asifiwe sana. Yesu akasimama akasema, mkamwite, aitwe aende kwa Yesu. Praise the name of the living God. Kuitwa kwake na Yesu ilisababishwa na persistence yake kumwita Yesu licha ya watu kufanya nini? Kumkemea. Bwana asifiwe sana. Umekemewa mara ngapi ukakosa kukuja hekalu la Mungu? Bwana asifiwe sana. Uliambiwa nini ukasema hautarudi tena katika hiyo madhabahu? Uliambiwa nini ukawacha maombi ulikuwa unaomba? Uliambiwa nini ukawacha kazi ambayo ulikuwa unafanya katika hekalu la Mungu ambayo ilikuwa inakusababisha, ilikuwa inakufanya utengeneze mahusiano yako na Yesu? Praise the name of the living God. Maandiko inasema kwamba Jesus stopped and said, "Call him." Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo ninataka tuende mbele za Mungu, tujitume kiasi ya kwamba aweze kusikia kilio chetu, aweze kusikia maombi yetu jioni ya leo, ili kwamba ajidhihirishe, tukaone matendo yake ndani ya maisha yetu. So they called So they called to the blind man, "Cheer up on your feet, he is calling you." Bwana asifiwe sana. Wale watu wenye walikuwa wanamkemea wakimwambia wache kupaza sauti yake, wakamwambia sasa amekuita, inuka juu, cheer up, jipe nguvu, enenda basi kwa sababu amekuita mwenyewe. 50, verse number 50 nasema, throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. Praise the name of the living God. Akafurahia, akaondoa kila kitu ambacho akaondoa vitu ambavyo vilikuwa vimempa comfort katika kuombaomba kwake. Praise the name of the living God. The Bible says that he threw his coat, he threw his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. Praise the name of the living Father. For you to meet Jesus before uende kukutana na yeye, ni vizuri na ni lazima throw away all the coats and all the cloaks. Those are the things zile ambazo zimekuwa zikikucomfort katika ile hali uko nayo. Bwana asifiwe sana. You could have been comforting yourself na kuombaomba. You could have been comforting yourself by meeting the desires which you have in a sinful manner. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa ulikuwa na hitaji ya kupata pesa na dhahabu ama kupanua biashara yako, lakini umeenda ukajicomfort katika ile challenge yako kufanya vitu ambavyo havistahili kufanyika na mtu ambaye anamtumainia Mungu. Praise the name of the living God. Na hiyo inaashiria kutupa ile cloak ambayo alikuwa anajifunika nayo, inaashiria kwamba alijitenganisha na vitu ambavyo vilimpatia comfort katika ile hali yake. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni nini hiyo inakupatia comfort katika ile hali unapitia? What is it? Ni nguo gani hiyo unajifunika nayo? Ni blanketi gani hiyo unajifunika nayo pale katika ile hali uko nayo ambayo unastahili jioni ya leo kuitupa mbali kabla haujakutana na Yesu? Praise the name of the living God. Alitambua ya kwamba alipoitwa na Yesu, alitambua ya kwamba hangeenda na ile nguo, ile cloak, ile vazi ambayo alikuwa akijifunika nayo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo akatambua ya kwamba before I go to meet the Son of David, I have to separate myself from the things that have been giving me comfort. Kwa sababu some of those things, they are the things that make you not to think beyond. Praise the name of the living Father. And verse number 51 says, Jesus asked the man, "What do you want me to do for you?" The blind man said, "Rabbi, I want to see." Praise the name of the living God. He did not dodge around the corner. He did not say that, we were born watu wengi, mimi ndio sioni. He did not say that I've been over in here for very, very many years. He did not say that watu wamenidharau sana kwa sababu mimi naombaomba. He did not say any other thing except what he wanted Jesus to do for him. Praise the name of the living God. And the Bible says, the blind man said, "Rabbi, I want to see." Praise God. Yule kipofu akajibu Yesu akamwambia, ninataka kuona. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. 52 inasema, "Go, said Jesus, your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Hallelujah. Maandiko inasema kwamba Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, na hapo hapo akapata uwezo, akaona tena na akamfuata Yesu, akaanza kufuata Yesu katika ile barabara. Praise the name of the living God. Nataka tusimame juu ya miguu zetu this evening. I know that you are here today because there are things that you expect God to do for you. There are things that you've been waiting God to do for you since the beginning of the year up to right now. Maybe they have not been fulfilled, maybe they have not been manifested. What is it that you want Jesus to do for you today? What is it that you want God to do for you today? What is this situation that has made you to stay beside the road, begging and asking for people to assist you, and you've not gotten the help and the assistance that you need? Let us rise by our feet this evening as we go before the living Father. He is enabled God.